Bwana Yesu asifiwe vijana. Kwa majina naitwa Abi Limo. Nitaenda kusoma Mathayo 28. Nao anasema, hata sabato ilipokwisha kupambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana kushuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na uso wake ulikuwa ni kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Kwa kuogopa kwa wale walinzi, wakatetemeka kwa hofu na kuanguka kawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana namjua mnayemtafuta, Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Na tazama, amewatangulia kwenda Galilaya, ndipo mtakapomwona. Nanyi nendeni mkawaambie wanafunzi wake wa kwamba waende Galilaya, ndipo watakapomwona yeye nishakwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi kwenda kuwapasha wanafunzi wake habari. Walipokuwa wakienda, wakakutana na Yesu njiani. Yesu akawaambia habari. Walipomwona wakamshika miguu wakamsujudia. Yesu akawaambia, msiogope. Nendeni mkawaambie ndugu zangu ya kwamba waende Galilaya, ndipo watakaponiona. Na alipokuwa akienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini kwenda kuwapasha wakuu wa makuhani habari juu ya mambo yaliyoendelea. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri juu ya mambo yanayoendelea. Wakawapa askari fedha nyingi, wakawaambia, nendeni mkaseme walikuja wanafunzi wake usiku wakamwiba sisi tukiwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali mkuu, sisi tutasema naye na kuondolea shaka. Askari wakazitoa zile fedha wakaenda kusema kwa Wayahudi, na neno hili ndilo liendea kwa Wayahudi hadi leo. Na wale wanafunzi 11 walielekea Galilaya mpaka katika mlima alipoagiza Yesu. Walipomwona wakamsujudia, lakini wengine waliona shaka. Yesu akawaona, akaja kwao, akanena nao akawaambia, msiogope, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Nanyi nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na mkiwafundisha kuyashika yale niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja na ninyi hata ukamilifu wa dahari.